Lazima tuwe na wagombea wenye haiba, wanaotakiwa na jamii, wanaokimbiliwa na watu. Wagombea wa namna hii watatusaidia tushinde uchaguzi kabla ya msimu wa kampeni wenyewe. Na kwa kweli hatutaki uchaguzi wa kutoa jasho. Tunataka tunabonyeza, inawaka, basi. Sio mnakwenda na mgombea mpaka mnaanza haki ya Mungu tunawaambia mchagueni. Haki ya Mungu huyu ni mtu sahihi. Haki ya Mungu tupingiane hapa. Unapingiana tena? Mgombea unamnadi mpaka unapiga push up? Hapana. Tupeleke wagombea ambao wao wenyewe ni hitajio la wapiga kura. Wao wenyewe ni hitajio la wapiga kura. Magufuli hatukuhangaika naye kwa sababu Magufuli kila mtu alimtaka, kila mtu alimuimba, kila mtu alimhitaji na kila mtu alimuombea Magufuli. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Wewe unaleta mgombea, una haki ya Mungu, tupingiane hapa. Mgombea wa namna hii huyu hapana. Nendeni mkafanye utafiti kimya kimya, mjue kwenye mtaa gani mtu gani anakubaliwa na watu, kwenye mtaa gani changamoto yetu ni nini. Na utafiti utazungumza kwa niaba ya majungu yote na fitina zote. Utafiti unazungumza facts. Msiogope kufanya utafiti, na hiyo ndio kazi tumewapa akina Boaz hapo, viongozi wa Senate, vyuo na vyuo vikuu. Fanyeni kazi ya utafiti. Wakati watu wanawasilisha majungu juu ya watu, nyinyi leteni facts juu ya watu. Wakati watu wanaleta majungu juu ya watu, nyinyi leteni facts juu ya watu. Huwezi kuwa mnajivunia wasomi katika jamii ambayo bado inaendekeza majungu na fitina. Research haina fitina, research haina majungu, research ni facts. Hiki kwa sababu ya hiki, hiki kwa kielelezo hiki. Silaha kubwa ya uchaguzi ni aina ya mgombea mnayepeleka kwa wapiga kura. Mkishamiliki silaha hiyo, kazi yetu inakuwa ni nyepesi. Na mimi nikiwatizama watu wa Mbeya sina mashaka kabisa, kwa sababu watu wenye sifa, watu wenye weledi, watu wenye haiba, watu wanaotakiwa mnao, na wengine wamo humu wengi. Mwambie jirani yako, yawezekana ni wewe.